To be star kuna changamoto kubwa sana, yani kuwa star kuna changamoto kubwa sana. Unaweza kufanya kitu kidogo kwa upande wako, lakini kwa upande wa mashabiki wakakichukulia ni kitu kikubwa sana na katika negative way. Hii kitu imemkuta msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz baada ya siku ya jana kuposti clip fulani hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha anacheza kamali. Clip hii inamuonesha Diamond Platnumz akiwa na mpenzi wake Tanasha, huku akiwa na msanii wake Harmonize wakiwa wanacheza kamali. Ni kitu ambacho kimezua maneno sana. Ukiangalia hata kwenye uwanja wa comment wa posti hii utagundua kwamba mashabiki wamemponda sana Diamond Platnumz kuingia sasa hivi kwenye upande wa kamali. Wapo ambao wamecriticize katika mfumo wa dini, lakini pia wapo ambao wamecriticize katika maisha tu ya kawaida kwamba watu wengi ambao wamepitia maisha ya kucheza kamali mwisho wao unakuwa sio mzuri. Mtu kama Tyson Pacquiao amejikuta akiingia katika umaskini baada ya kucheza sana kamali katika maisha yake ya utajiri. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana pesa sana, lakini hajawahi kushow kitu kama hichi kwamba anacheza kamali. Lakini kupitia klipu hii watu wameweza kufahamu sasa Diamond Platnumz anacheza kamali, na watu wamesema kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi anavuka mipaka kutoka kule alipokuwepo kipindi cha nyuma. Nikisoma baadhi ya comment tu hapa, kama mmoja anasema kwamba hapo unapotezwa kijana, jitazame upya sana na marafiki waliokuzunguka na mpenzio. Kwa gambling huwa hatoki mtu salama. Tizama kilichowapata mabilionea wakubwa kama kina Mike Tyson, Manny Pacquiao. Amka kabla hakuja kucha kijana. Akamtagi Diamond Platnumz. Mwingine akaja kucomment akasema, Babu Tale salamu, mko wapi? Huyo mwanamke Tanasha sio mzuri, kaanza kumpeleka Diamond kwenye gambling. Amka Diamond, wasikupoteze. Kuna mwingine shabiki mmoja alipita akacomment kwamba kaka yangu nakupenda, naomba fanya yote ila hii usiiguse, hii kamari haramu kubwa, inaleta umaskini mkubwa na kuombea uiache Diamond please. Mwingine akacomment akasema kwamba Muslims don't gamble. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. I mean kamari. Anyway, it's your life. Hatuna haki ya kukuingilia, lakini kwa hili Mama Dangote ni samehe bure. Fanya utafiti kuhusu hilo kabla hujamsapoti. Tanasha ni mzuri wa sura, lakini pamoja na mapungufu ya wakwe waliopita hakuna aliyempeleka Diamond katika hii stage. Najua mama umepitia mazingira magumu, lakini jitahidi umweke mwanao kwenye mstari. Mwingine pia akapita akacomment akasema kwamba wanasema ponda mali kufa kwa